Wajibu na haki.
Mwenyezi Mungu amempenda zaidi mama. Sisi sote tunaelekea huko, tofauti tu ni nani anatangulia. Tusiumize moyo sana, kwa sababu ni mapito ya muda. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele mama yetu mpendwa. Nawashukuru sana, tuendeni pamoja katika kumsindikiza. Mungu awabariki sana.
Kuwa familia katika hii familia. Nafikiri nimekuja mara nyingi sana hasa kule mjini. Kwa hiyo mama mzee, mama aliyepumzika alikuwa rafiki yetu pia. Kwa hiyo tunaungana na wengine, familia, wana kijiji, watumishi wote wa Makambako na walimu wote ambao wamefika kutoka Makambako kuwapa pole. Mungu awabariki.
Wote mnaotuona tumekusanyika hapa, tumekuja ili kuifariji familia hii, hasa baba yetu ambaye ameondokewa na mama yetu kipenzi, lakini pia makamu wetu wa rais ndugu yetu Shabani Ambindwile Mwabungulu ambaye ameondokewa na mama yetu pia. Huyu bwana Shabani wiki iliyopita tulikuwa naye nyumbani kwetu, mimi ni kijijini kama hapa. Tulikuwa na misa ya shukrani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na kuwaombea mama zetu, akiwemo na mama yetu Margaret ambaye ametangulia yeye mbele za haki, lakini pia na mama yangu. Wakati anakuja kule nyumbani nilimwalika akitokea huku huku, alikuwa anamuuguza mama hapo Mbeya mjini. Alipofika nyumbani akamkuta pia mama yangu naye yuko hoi vile vile. Alipomuona akasema, sasa mimi nimetoka kule nalia kwamba mama yangu yuko hoi, mbona wa kwako yuko hoi zaidi? Lakini alijipa moyo akasema, basi kumbe haya mambo ni ya wote. Kwa hiyo leo tuko hapa, limetokea leo ni zamu ya mwenzetu, lakini kesho itakuwa zamu ya mwingine. Kwa hiyo tuzidi kufarijiana, tuzidi kuombeana na tupendane. Maisha ni mafupi sana. Najua mchungaji yeye atasema mengi yanayohusiana na kutuunganisha, lakini pia pamoja na kwamba tuko hapa, niombe, mwaka huu ni mwaka wa jambo nyeti la mwezi Oktoba. Ndugu zangu, tuungane pamoja, tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu. Ikifika Oktoba, tukachague viongozi wetu kwa amani. Pamoja na haya, nimepokea pia salamu za rambirambi kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Amenipigia simu, yeye bahati mbaya leo yuko Dodoma, lakini ni mzaliwa wa hapa Busokelo. Anaitwa Lutengano George Mwalwiba. Yule ndugu yetu amenitumia shilingi 200,000 ili niweze kuiwasilisha hapa kama rambirambi yake. Na anawapa pole sana wana Busokelo wote, anawaombea kwa Mwenyezi Mungu wote tuendelee kufarijiana katika msiba huu. Baada ya maneno haya sasa, tunajua MC ulitaja CWT, lakini hawa CWT ni sehemu ya viongozi wa taifa. Kwa hiyo hii rambirambi itakayosomwa hapa si rambirambi ya viongozi hawa waliosimama kutoa salamu hapa. Hii ni rambirambi ya Chama cha Walimu Tanzania, wakiwemo kamati ya utendaji taifa ambao ni CWT, na wadhamini wa Chama cha Walimu Tanzania ambaye mmoja wao ni huyu hapa dada yetu amevaa miwani ametulia hapa nyuma, ukimwangalia ni mama wa mwili wa shukrani. Leo ni siku ya faraja, hata kucheka tunaruhusiwa.